Na falia tafadhali mashkura na mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, yako mengi mno, lakini taarifa kubwa zaidi bwana ni afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe baada ya kuajia juu wekundu wa Msimbazi Simba. Florence Renato, siko vizuri?
Baada ya kuajia juu wekundu wa Msimbazi Simba kufika hatua ya fainali CAF Confederation Cup.
Yes, mambo ni mazito kweli kweli.
Kwa nini mazito?
Alichokizungumza kimeleta ukakasi kwa watu wa mpira wa miguu.
Kwa nini ukakasi? Hapana, ni shabiki wa kawaida tu sisi.
Okay. Sasa ngoja tupite nayo hapa alafu tuitazame namna ambavyo hivyo na Odonuru wakati nasoma ataipitisha pale atatuambia.
Atatuambia?
Odonuru atatuambia kwa kuipitisha, maanake atatuambia imekaa vizuri.
Ah, okay. Atazungumza kupitia kile anacho. Nimekuelewa.
Umeelewa vizuri eh?
Hizo lugha zetu hizo.
Sasa Ali Shabani Kamwe ameandika ya kwamba huu ndio ukweli.
Sawa.
Kanuni mpya za mashindano ya kafu ndiyo zimefanya timu zote zilizofeli kwenye ligi zao msimu uliopita kukutana kwenye kombe la shirikisho msimu huu. Hivyo ni sahihi kabisa ukisema kombe la shirikisho msimu huu ni Ferriers Cup, hakuna bingwa timu ya maana hata moja, amewekea mabano. Lakini alisema pia iliyoshiriki msimu huu, umeelewa vizuri eh? Timu nne zilizocheza nusu fainali msimu huu zote zilishika nafasi ya tatu kwenye ligi zao msimu uliopita. Yaani kwa kifupi kina Mwantatu ndio walishindana, sio mbaya sana. Pia ukisema hii ni ligi ya kina Mwantatu. Berkane alifeli Morocco, Constantine alifeli Algeria, Stellenbosch alifeli Afrika Kusini, lakini Kolo Wizard alifeli pia hapa nyumbani. Kipindi Yanga wanaleta medali ya heshima ya kombe la shirikisho, kulikuwa na mabingwa kibao wameshiriki. Ni tofauti na sasa, vichwa maji ni wengi. Nafikiri Koro Wizard nguvu wanayoitumia kutafuta pongezi ya chairman wa ACA wangeitumia wao kumpongeza ama kupongeza viongozi waliobadili kanuni na kuwakusanya waliofeli wote kwenye kapu moja. Muda bado wanao na tuseme asante injinia. Umeelewa vizuri eh? Amemaliza kwa kusema muda bado wanao wa kusema asante injinia.
Engineer.
Si unanielewa vizuri?
Niko na wewe Cisco.
Yes, na hayo ndiyo ambayo ameandika Ali Shabani Kamwe kwenye kurasa yake ya Instagram baada ya kuwa na mijadala mingi ikiwataka klabu ya Yanga iwapongeze kupitia rais wao, kwa sababu rais wa Yanga ndio mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kwa hiyo anatakiwa akipongeze klabu chake cha wekundu wa Msimbazi Simba kilichofanya vyema, jambo ambalo injinia mpaka sasa hajalifanya.
Okay.
Sasa Ali Kamwe ameibuka na waraka huo, kwako unaunga mkono kwa asilimia ngapi?
Amezungumza vitu vitatu Cisco.
Okay.
Kazungumza issue ya Simba kushiriki katika michuano hiyo, takriban vitu viwili.
Yeah.
Vitu viwili. Jambo lingine amezungumzia, no, vitu vitatu. Amezungumzia pia issue ya aliyokutana nao nusu finali, na pia amezungumzia issue ya vilabu, akamaanisha kwamba magiants ambao walikuwepo katika michuano hiyo au waliokuwepo kwenye michuano hiyo mpaka kuondolewa.
Yes. Yeah.
He's right. Sio, unanielewa vizuri?
Vizuri sana.
Kwa nafasi yake yupo sahihi. Sasa hapa nataka mimi nikupe vya kwangu.
Ndio. Okay.
Then tutachekecha, tukishamaliza kuchekecha tutachambua na sisi.
Sawa.
Sasa unanielewa vizuri?
Vizuri sana.
Sisi kwa kitu kimoja ambacho ni faida katika soka letu ni kwamba kuna kitu kinaitwa takwimu, sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa records.
Sawa.
Sio, unanielewa? Yaani tupo kwenye dunia ambayo leo hii nikitaka kujua nini Yanga alifanya msimu 2022 23 anashiriki fainali, tutajua tu vizuri.
Vizuri sana.
Sawa, sio kutuandikia maandiko.
Okay.
Yaani hayo maandiko yapo, tunaweza tukasoma baadaye tukarudi na sisi tukadadafua kwa akili zetu. Naomba nianze hivi Cisco. Msimu wa 2024 25 Simba Sports Club anashiriki Confederation Cup. Sawa?
Yes.
Anaishia nafasi ya pili msimu uliopita, nafasi ya tatu msimu uliopita, pointi 69 akitofautiana idadi ya magoli dhidi ya Azam FC.
Yes.
Azam anaenda Champions League na Young Africans Simba Sports Club anaenda
Na hapo inatakiwa usawazishe ni msimu 23 24.
23 24, si ndio?
Yes.
Nimesema 23 24 ndio msimu ambao Simba anashiriki michuano ya CAF Confederation.
Umesema 24 25. Sawa.
Sawa, 23 24 ni msimu ambao Simba alishia hatua ya na alishika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio. Okay.
Pointi 69 akitofautiana magoli na Azam FC. Si tuko pamoja?
Ndio. Vizuri.
Simba tuanzie kwenye hatua ya makundi. Huku nyuma tuachane napo kwa Al Tripoli tunaweza tukapatoa. Sawa?
Yes, yes.
Hatua ya makundi Simba katika kundi lake alikuwa na CS Sfaxien, alikuwa na CS Constantine, alikuwa na Bravos ya Angola.
Yeah.
Si unanielewa vizuri? Simba akamaliza kundi akiwa na nafasi ya ngapi?
Vizuri sana.
Ya kwanza, si ndio? Pointi 10 na ngapi?
Ndio, ndio.
13.
Ndio.
Sawa, eh? Michezo 6, ameshinda mitano, draw moja na suluhu moja. Si tuko pamoja?
Sawa. Tuko vizuri.
Sawa. Magoli 8 ya kufunga. Tofauti ya akifungwa magoli 4 katika michuano hiyo, hatua ya makundi.
Yes.
Si tuko pamoja?
Yes. Tuko pamoja.
CS Sfaxien msimu uliopita alishia nafasi ya tatu. Ali Kamwe yuko sahihi. CS Constantine msimu uliopita alishia nafasi ya tatu.
Stellenbosch wa pale Afrika Kusini na yeye.
Tutafika tu huko, sijali. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Bravos msimu uliopita nafasi ya 8 kule nchini Angola. Hapo tutakuja tudadafue vizuri.
Ah.
Si unanielewa vizuri?
Okay. Vizuri sana.
Huyo ndio Simba katika hatua hiyo ya makundi. Nao ndio waliokutana nao.
Yeah. Yes.
Si tuko pamoja? Njoo kwenye knockout stage.
Pamoja sana.
Simba kakutana na nani? Na Al Masry, si ndio?
Yes.
Al Masry msimu uliopita alishia nafasi ya 4 kwenye ligi yao. Si tuko pamoja? Mbele ya Pyramids, mbele ya Al Ahly pamoja na Zamalek.
Pamoja sana. Ndio.
Si tuko pamoja?
Okay. Pamoja.
Simba Sports Club katoka hatua robo finali katika akaingia hatua nusu finali kakutana na nani? Na Stellenbosch. Si tuko pamoja?
Yes. Ndio.
Stellenbosch katoka hatua ya nusu finali kakutana na nani finali? RS Berkane.
Yeah.
Berkane ambaye alishia nafasi ya tatu msimu uliopita kule Morocco. Na sasa hivi ni bingwa nchini Morocco ikiwa ni kwa mara ya kwanza toka wajiunge na ligi hiyo. Si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Akichukua ubingwa na takriban michezo minne akiwa nayo mkononi.
Sawa.
Tutafika huko. Nimedadafua kuanzia kwenye hatua ya group stage mpaka hatua ya knockout.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwenye hatua ya nusu finali.
Sawa.
Tunakuja Ali Kamwe amezungumza kwamba msimu huu hakuna hao wale ma giants wa Afrika.
Yeah. Okay.
Ingia pale kwenye table ya CAF Confederation msimu huu, unaweza ukamtafuta giant ukamkosa ukamkuta Zamalek. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Zamalek ni klabu ya historia kwenye bara la Afrika.
Sawa.
Tunazungumza hapa, tunamzungumzia bingwa CAF Champions League mara 5. Tunamzungumzia bingwa CAF Confederation mara CAF Super Cup mara 5.
Ndio.
Tunamzungumza bingwa wa CAF Confederation Cup mara 2, na msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wake wa mwisho kuchukua kombe. Msimu huu ameondolewa na Stellenbosch, goli la nyumbani.
Yeah.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiingia kwenye ile table pale unaweza usikutane na team Giants.
Nakuelewa vizuri sana.
Ila ukiangalia unamwona Giants ni Zamalek.
Okay.
Ali Kamwe is right.
Ala.
Si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo unaungana na Ali Shabani Kamwe kwenye lile andiko lake.
Subiri sijamaliza Cisco. Subiri sasa. Ali Kamwe yuko sahi.
Ndio. Yuko sawa.
Msimu 2021 22 Yanga anabeba ubingwa.
Yeah.
Tofauti ya alama 13 kama sijakosea, 13 14 dhidi ya Simba Sports Club nafasi ya pili.
Ndio. Kwa maana ya ubingwa wa ligi kuu.
Nakumbuka vizuri. Wale ubingwa wa ligi kuu.
Sawa.
22 23 Yanga alipaswa kushiriki CAF Champions League. Hakushiriki. Kwa nini? Aliondolewa, akashuka chini, akutana na Club Africain ikamtoa, akaingia hatua ya makundi CAF Confederation.
Yes.
Si tuko sawa?
Yeah. Yeah.
Kafika hatua ya CAF Confederation, Yanga kaangukia kundi D. US Monastir, Real Bamako pamoja na TP Englebert Mazembe.
Mazembe.
Si tuko pamoja?
Yes.
Katika hatua ya makundi Young Africans anashika nafasi ya kwanza, anaondoka na alama 13. Si unanielewa vizuri?
Yes. Nakupata vizuri.
Kama Simba tu, michezo sita, kashinda minne, kafungwa mmoja, kadraw mmoja. Are we together Cisco?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Yes kaka.
Anatofautiana na Simba Sports Club ambaye msimu huu yeye amefunga magoli 8 akafungwa magoli 4. Young Africans alifungwa magoli 4 akafunga magoli 9 kwenye hatua hiyo ya makundi.
Okay. Sawa.
Aliyemfuata alikuwa ni US Monastir. Si unamkumbuka vizuri?
Vizuri sana.
Yes. Huyu ndo aliyemfuata Yanga Sports Club.
Yeah.
Aliyefuata alikuwa ni Real Bamako. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Aliyefuata alikuwa ni TP Englebert Mazembe. Si unanielewa?
Mazembe, yes.
Young Africans alijipigia huyu nje na ndani.
Yeah.
Si unanielewa? Unakumbuka vizuri eh?
Nakumbuka vizuri.
Tunaanza kuwachambua. Katika kundi lile US Monastir ule msimu alimaliza akiwa nafasi ya pili kuingia katika hatua hiyo ya shirikisho.
Sawa.
Unanielewa? Mbele ya Club Africain.
Vizuri. Yes.
Are we together? Aliyefuata alikuwa ni Real Bamako, alimaliza nafasi ya 5 katika msimu ambao ulimfanya yeye kuingia Kwenye CAF Confederation.
Ndio.
Si tuko pamoja?
Tuko pamoja sana.
Aliyefuata alikuwa ni TP Englebert Mazembe. Tunazungumza bingwa wa Champions League mara tano Afrika. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Alikuwa nafasi ya kwanza kama bingwa kule nchini wapi? Nchini Kongo.
Nchini Kongo, yeah.
Hiyo ndio ilikuwa ni group la Young Africans. Ukilitazama lile group vizuri unamuona Giant ni mmoja tu, TP Englebert Mazembe.
Mazembe.
Sawa, huwezi kumfananisha na group alilokuwa nalo Simba msimu huu. Unamuona Ali Kamwe yuko sahihi, si unanielewa vizuri?
Yuko sawa. Yes.
Mimi ndio maana nikwambia twende kwa takwimu.
Vizuri sana.
Hata ambaye atabisha kwa takwimu, alete takwimu zake.
Yeah. Na yeye alete takwimu zake. Yaani wewe umezungumza kwa takwimu ambazo zipo.
Yes. Young Africans kaingia knockout stage robo finali, alicheza dhidi ya Rivers United.
Rivers United.
Namkumbuka River alimtoa Young Africans kwenye hatua ya mtoano kuelekea hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Alimtoa Young Africans.
Yes, si unamkumbuka vizuri Rivers United.
Sawa.
Yanga wakafanya kiama Nigeria 2-0, wakaja Tanzania 0-0.
Yeah.
Rivers United kuingia katika kombe la shirikisho msimu huo alikuwa anaongoza ligi nchini Nigeria.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Baada ya hapo Young Africans kaingia semifinal, kakutana na Marumo Gallants. Si unakumbuka vizuri?
Yes.
2-0 kwa Mkapa, 2-1 wapi?
Kwa Madiba.
Kwa Madiba. Marumo Gallants alikuwa ameishia nafasi ya 10 msimu ule kabla ya kuingia msimu wa ile nani CAF Confederation. Si unaelewa vizuri?
Okay. Vizuri sana.
Tunarudi tofauti yake yeye Yanga na Simba katika hatua ya knockout. Simba na hatua ya knockout amekutana na Al Masry aliishia nafasi ya 4 kwenye ligi yake.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Young Africans hatua ya nusu finali kakutana na Marumo Gallants alishia nafasi ya 10 kwenye ligi yake kuingia CAF Confederation.
Okay.
Young Africans kaingia finali kakutana na USM Alger alishia nafasi ya 4 kwenye ligi ya nchini kule Algeria.
Sawa.
Simba Sports Club anakutana na RS Berkane ambaye yeye aliishia nafasi ya 3 pointi 52 msimu uliotoka kumalizika. Msimu ni bingwa wa nchini Morocco.
Yes.
Si tuko pamoja Cisco?
Vizuri sana.
Hiyo ni katika hatua ya group stage mpaka hatua ya knockout. Tuko pamoja.
Yes.
Tunakuja kwenye kauli ya Ali Kamwe. Msimu huu nimekuambia tumemwangalia, tukiangalia pale kwenye table unamuona Zamalek ndio mbabe. Si unanielewa vizuri?
Yeah. Vizuri sana.
Yeye ukitaja Giants wa Afrika unamzungumza Zamalek. Sawa eh?
Okay, yeah.
Yeah. Msimu ambao Young Africans anashiriki unaweza ukawataja ma Giants kama watatu, mmoja tunamtoa ambaye ni Pyramids, hana mafanikio makubwa sana. Mafanikio yake ni kufika fainali ya CAF Confederation 2008 ndio klabu ilianzishwa, ni klabu ya juzi tu hii kama Azam FC hapa Tanzania.
Ndio.
Si unaelewa vizuri?
Sawa.
Unaweza ukamtaja FAR Rabat pamoja na TP Englebert Mazembe, ndio timu ambazo wanasema hawa ni Giants kwenye soka la Afrika. Kwa nini FAR Rabat ni bingwa wa Champions League 1985, 1985 Cisco.
Okay. Yeah.
Sawa, 2005 CAF Confederation FAR Rabat alikuwa ni bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes. Okay.
Njoo kwenye TP Englebert Mazembe, huwa tunamtaja kama moja ya klabu ambayo ilikuja kuuondoa utawala wa Arabu katika soka letu la Afrika.
Ndio.
Sawa eh?
Yes.
Tutakuja tu summarize. Si unanielewa vizuri? Tutakuja kwenye hiyo kauli.
Vizuri sana.
Nimemnani sana Ali Kamwe. Si tuko pamoja?
Ndio. Yes.
Ukija kwa TP Englebert Mazembe unamtaja bingwa mara 5 kwenye soka la Afrika Champions League. Si tuko pamoja?
Okay. Tuko pamoja sana.
Unamtaja bingwa mara 3 kwenye CAF Super Cup. Unamtaja bingwa mara 2 kwenye michuano ya CAF Confederation. Huyo ndo TP Englebert Mazembe.
Ndio. Mazembe.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Vizuri sana.
Msimu ambao Young Africans anashiriki CAF Confederation, msimu huo Simba alikuwa anashiriki CAF Champions League.
Yes.
Raja Casablanca Vipers, si unawakumbuka, pamoja na Horoya. Unakumbuka alichofanya Horoya hapa kwa Mkapa?
Yeah, nakumbuka wakala.
Simba gemu 2 mfululizo anaanza kwa kufungwa, anaondoka Simba anamaliza hatua ya makundi nafasi ya pili mbele ya Raja Casablanca. Msimu uliofuata Simba akaingia mwenyewe CAF Champions League, afu wale wote walicheza nao CAF Champions League msimu uliotoka kumalizika hawakuwemo kwenye michuano hiyo. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri
Sasa nimeamua ku analyze Cisco kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Nimefanya ulinganifu wa Simba msimu huu anashiriki Confederation na msimu ambao Young Africans alishiriki Confederation pamoja na Magiants ambao Ali Kamwe anawazungumzia.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Ndio. Vizuri sana.
Ukiweka hivi kwenye mzani, mzani una balance. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Yes, hiyo ndio soka letu. Yaani alichokiandika Ali Kamwe ni kujaribu kutuaminisha, sawa, kwamba Simba Sports Club amekutana na mchekelea katika hatua ya CAF Confederation.
Okay.
Sawa, inaweza ikawa ni kweli kwa namna ambavyo yeye ameona, lakini kwa msimu wewe ambao uliopo Magiants unawazungumza ni wakina nani kwenye soka la Afrika?
Yeah.
Mimi namuona TP Mazembe na FAR Rabat Pyramids namtoa, hana historia kubwa sana kwenye soka letu la Afrika.
Okay.
Giants gani mwingine unamzungumza? Huku kwa Simba pengine Giants mmoja tu ambaye unamzungumza ni Zamalek wa Misri, unamzungumzia ambaye ana Champions League 5, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ukiweka kwenye ulinganifu Cisco, huoni kama kuna tofauti kubwa ya msimu ambao Yanga alishiriki CAF Confederation na msimu huu ambao Simba Sports Club alishiriki nini?
Yes. Na msimu huu ambao Simba anakwenda kushiriki fainali.
CAF Confederation.
Okay.
Ila of course lazima tutasema is okay. Kwa nini? Kwa sababu kuzitoa hizi timu ambazo ziliondolewa katika michuano ya klabu bingwa ile hatua ya mtoano ni jambo zuri, pengine inaweza kawa ni sawa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu labda timu ambazo zingeshuka huku chini kwenye CAF Confederation zingeleta changamoto kubwa sana kwa Simba.
Yes.
Pengine labda tusingemuona Simba katika hatua hii, labda hapo anaweza akawa sawa.
Sawa.
Lakini ukisema ya kwamba Yanga alikutana na magiants huu na Simba amekutana na Simba hajakutana na magiants, how bro?
Okay.
So ukiweka kwenye mzani, nimekuambia Cisco, unaona hivi ni vitu ambavyo vinalingana tu, ni vitu vya kawaida. Ndio maana likaitwa kombe la shirikisho hadi kukawepo na demands za kuweza kuliondoa.
Sawa.
Maanake ni kwamba profit ya kombe pamoja tunasema na ile hadhi nzima ya kombe sio nzuri kwa bara letu la Afrika.
Afrika.
Yes, sijui kama umeelewa vizuri.
Mimi nimekupata vizuri.
Kwa hiyo tumezungumza haya yote kwa mtazamaji wa Data Sports ili tusije tukaonekana kwamba tunapingana na Ali Kamwe au tunaungana na Ali Kamwe.
Sawa.
Tumeungana naye kwenye baadhi ya maeneo, lakini kuna baadhi ya maeneo tumesema no. Ukiweka kwenye mzani sio vitu, ni vitu ambavyo vinafanyeje, vinalingana.
Vina yes, ni kweli.
So alichokiandika muda mwingine Simba na Yanga nature ya soka letu nishazungumza kuhusu hiyo.
Bana Hamisi Neno nyuma kamera kodo nuru, lakini comment yako ni muhimu kweli kweli. Hapo unaweza kutuambia namna ambavyo umepokea na haya mambo yamekaje kwa upande wako. Basi cha kufanya ni hiko tu, endelea kuwa nasi, endelea kuungana nasi, endelea pia kuwa mwanafamilia bora kweli kweli wa Data Sports. Mimi naitwa Cisco, itosha kusema kwa heri.